Bwega. Noma si noma, fire si fire. Leo ni leo, msema kesho si leo ni leo jameni. Sisi zote unaona tumekuja hapa, tumeitwa kwa hii sherehe na mheshimiwa mbunge wetu wa hapa Igembe South, Mheshimiwa John Paul Mwirigi. Hao viongozi wote unaona hapa wamekuja kwa sababu tuko na heshima na Mheshimiwa John Paul Mwirigi. Anatosha atoshi? Huyu Mwirigi anatosha? Anafanya third term, maana ni second term. Sasa ako third term, anatafuta fourth term. Huyu Mwirigi ni wa fourth term. Wengine wa sisi tukitafuta two term, yeye ni four term. Huyu Mwirigi ni four term. Akiendelea five term, anatosha atoshi? Fire si fire, noma si noma. Wacha nione salamu ya John Paul Mwirigi jameni, jameni, jameni. Hey, thank you mheshimiwa. Huyu kijana ni shupavu jameni. This young man has dignified the leadership of young people across Kenya. Kwa sababu amekomaa, huwezi hata ujue ya kwamba, huwezi jua ameingia katika uongozi akiwa kijana mdogo. We salute you, and on behalf of those of us in leadership who are older, I want to salute the leadership of John Paul Mwirigi. He has dignified leadership by young people, na ameonyesha ya kwamba hata viongozi vijana wanaweza kufanya kazi mzuri. Fire si fire, noma si noma. Wacha nione salamu ya four term Mwirigi, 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 Mwirigi. Vile vile, si mnajua mimi niko nyumbani, lakini pia tuko na viongozi wetu wa nyumbani hapa ambao wanashikilia ground. Si Gavana Mutuma ako area? Si Gavana Mutuma ako area? Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Fire si fire, noma si noma. Wacha nione salamu ya Gavana Mutuma jameni, jamani, jamani, jamani. Wabunge wetu si wako area? Si mmeona Mpuru Mtu Aburi? Mpuru anatosha atoshi? Huyu Mpuru Aburi anatosha? Ni fire si fire, ni noma si noma. Wacha nione salamu ya Mpuru Mtu Aburi jameni. Vile vile tuko na waheshimiwa wetu wote wako area hii. Mheshimiwa John Taitumu wako area. Fire si fire, noma si noma. Mimi pia nimeona Mheshimiwa Elizabeth Kailemia ni fire si fire. Mama ni fire si fire. Anatosha atoshi? Wacha nione salamu ya waheshimiwa wetu wa sehemu hii jameni. Vile vile nimeona mheshimiwa nani mwingine ako pale, nimeona Mheshimiwa Kirima Nguchine wa kutoka Imenti Central. Anatosha atoshi? Fire si fire, noma si noma. Nani mwingine ako hapo niitaje? Nani huyo? Nani huyo? Huyu Dorothy Muthoni. Huyu Mama Dorothy Muthoni. Anatosha atoshi? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya hao waheshimiwa jameni. Na mwingine nimeacha wale wa nyumbani hapa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Vile vile hapa tuko na kijana wetu anatoka area hii ambaye ni kijana mdogo lakini ni msomi. Ni msomi na pia rais amempatia kazi kubwa, Waziri Eric Muriithi Mugaa. Huyu waziri anatosha. Waziri anatosha. Ni fire si fire, noma si noma. Wacha nione salamu ya Waziri Eric Mugaa jameni kutoka area hii. Kwa hivyo tuko na viongozi wale wengine ambao wamefika, tunawashukuru. Mumeona Mheshimiwa Kimani Ichung'wah? Unajua huyu Kimani Ichung'wah, majority leader, huyu ndio kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa. Na yeye safari ile, huyu Kindiki wenu alikuwa anatafuta kiti ya deputy president, chief agent wangu na ule kampena mkubwa alikuwa Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu. Anatosha atoshi? Kimani Ichung'wah ni fire si fire, ni noma si noma. Mumemkaribisha hapa. Wacha nione salamu ya Kimani Ichung'wah.
Vile vile amekuja na Mheshimiwa Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira. Kuna watu hapa wanasema sijui mlima pande hii, mlima pande ile. Mlima ni moja. Na huyu mbunge wa Mathira kutoka Nyeri County pia anatuunga mkono, anaunga mkono Rais William Ruto na anaunga mkono mimi kama naibu wa rais. Tuendelee tusiendelee? Huyu Eric Wamumbi anatosha hatoshi? Fire si fire, noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Maofisa wa serikali wako hapa wengi, wazee wa Njuri Ncheke wako area, wa professionals wetu wako hapa chungu nzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo tumekuja kutafutia wanabiashara wa mashinani, akina mama, mama mboga, pesa ya kuongeza ile pesa wako nayo, ndio wainue biashara yao. Hiyo ndio bottom up, kupatia watu uwezo wa kupanua biashara yao na kuongeza pesa mfukoni. Mungetaka tusaidie akina mama wetu, tuwachangie pesa, pesa ya biashara. Hii pesa sio ya kununua kitenge, hii pesa sio ya kuwaganywa ati muende mukakule chapati mkienda nyumbani. Hii ni pesa ya biashara, ndio mpeleke watoto wenu shule, biashara ndio muimarishe familia zenu. Kuna watu kule Nairobi wanalalamika wakisema tuache hii program ya empowerment. Mnataka tuendelee na hii program ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kwa sababu siku ile tunaomba kura tulisema tusimame na kina mama mboga, tusimame na bodaboda, watu wa makokoteni, watu wa huku chini, wachuuzi, kwa sababu kazi ni kazi. Tuinue jamii, tujiinue biashara zetu mashinani, ndio kila mtu awe na pesa mfukoni. Na hiyo ndio imetuleta hapa siku ya leo jameni. Mnataka tuendelee na hiyo kazi? Tuendelee na hiyo kazi. Lakini kwa sababu hiyo kazi tunaifanya tu saa hii, tutaje tu machache ya ile program ya serikali ambayo inaendelea hapa Meru County. Kwa sababu hapa Meru County tumesema ya kwamba hii serikali sisi ndio tuliichagua. Sisi ndio tulichagua hii serikali. Mnajua ya kwamba matatizo ya area hii ni mingi. Wacha nianze na hii miraa yetu. Mnajua miraa imekuwa changamoto kubwa kwetu, sio mwaka hii mbili ya William Ruto peke yake, hata enzi za Uhuru Kenyatta, hata enzi ya Mzee Kibaki, miraa imekuwa imetutatiza. Na mnajua ya kwamba tunakazana vilivyo. Tumeweka minimum guaranteed price, lakini tunajua kuna matatizo pale ya enforcement, ile prices ama bei ambayo ilikuwa gazetted na Ministry of Agriculture. Lakini vile vile tunajaribu kupanua masoko, na mwezi huu kama wiki mbili tatu zimepita sasa, tumetafuta soko kule Djibouti ya kuongezea ile soko yetu ya kitamaduni ya Somalia. Vile vile tungetaka, kuna mambo tunatengeneza ile itaisaidia ile miraa ikienda Somalia, ingine ikienda kwa hewa. Tunataka tujaribu tuone kama sehemu zingine za mpaka zinaweza kutumika ili tupeleke miraa yetu kwa magari pia, kwa sababu Wameru ni wachapakazi, hata wakiambiwa wapeleke miraa Somalia kwa gari watapeleka. Ni kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo tunakazana maneno ya kilimo, ya majani chai, ya maziwa, ya miraa, kwa sababu tungetaka wakulima wainuke na wapate mapato zaidi. We are not happy at the current prices, at the current market share of our miraa, and we are working hard to make sure we remove all the bottlenecks. And recently, we found a new market in Djibouti, even as we continue working on expanding the market in Somalia. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Nikisema harambee mnasema two term, harambee. Harambee. Wacha nione salamu ya two term, salamu ya two term, salamu ya two term. Vile vile tumekuwa na shida ya majani chai yetu. Tunajaribu kuongeza bei ya majani chai ambayo ilikuwa 44 shillings per kilo in 2022.
Lakini sasa imefika 64 shillings, na baadhi ya factory zetu bado zimekuwa na matatizo. Huyu Mheshimiwa Mpuru Aburi anajua factory yetu ya Mishimikuru, kuna watu walienda pale, managers na officials, wakaharibu pesa ya wakulima, wakakula 131 million. Huyu Mpuru Aburi aliniletea hiyo tatizo, nikaenda Nairobi, nikatumia njia zote, nikaamrisha DCI washikane na hao watu, na sasa hivi imepatikana ile pesa ambaye ilikuwa imeibiwa ya Mishimikuru Tea Factory. Imesemekana wakulima lazima warudishiwe pesa yao 131 million shillings, na mimi mwenyewe nakuja kuleta hiyo pesa. Mimi napanga after one week or so nitakuja, wakulima ndio warejeshewe hiyo pesa, na wale ambao walipora pesa ya wananchi lazima waende jela na wakae jela miaka mingi. We don't want this nonsense of people misappropriating money meant for farmers and people at the grassroots, pretending that they can use their influence and their networks to undercut farmers. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Tunajenga masoko mengi hata hapa Maua. Iko soko kubwa tunajenga na inaendelea vizuri. By the time we go to the election, the market will be complete and it will be used even before the next election. Na sio Maua peke yake, hapa Meru County tunajenga masoko ya akina mama wadogo wadogo, akina mama mboga, wachuuzi, ndio tunajengea hayo masoko. Sio Maua peke yake, tunajenga Mutuati, tunajenga Lare, tunajenga Kangeta, tunajenga Athiru, tunajenga Mikinduri, tunajenga Kianjai, tunajenga Timau, tunajenga Kirua, tunajenga Koromone, tunajenga Nkubu, tunajenga Mwishoni, tunajenga Kanyakine. Tuendelee tusiendelee? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Wacha nione salamu ya two term jamani, tukijenga masoko. Vile vile tumesukuma vile gavana amesema, hospitali yetu ambaye ni ya hospitali ya Meru level 5, serikali imeamua ipande ngazi ikuwe level 6, na ili ikuwe level 6 lazima tuweke facilities mpya, tuweke vifaa. Na sijui siku mbili haijapita, the day before yesterday, mimi nimekuja pale siku ya Alhamisi kuweka jiwe ya msingi ya ujenzi wa hospitali yetu ya Meru level 5, na ikimalizika tutaweka equipment, alafu tutai-upgrade ikuwe level 6 kama Kenyatta National Hospital. Tuache kutuma wagonjwa Kenyatta Hospital, wagonjwa wa moyo, wa figo. Mungu akitujalia, once we complete the building of that we are setting up in Meru Hospital, wagonjwa wote watapata dawa na watapata matibabu katika Meru Level 6 Hospital. Na tukipandisha Meru Level 6 Hospital, hospitali ya Nyambene tutaipeleka mbele pia ikuwe level 5 ambayo iko na equipment ya kutosha. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Vile vile tunakazana kwa sababu mnajua watu wengi sana sana kutoka sehemu ya Nyambene na sehemu ya Meru County tumepoteza wapendwa wetu kwa sababu ya ajali ya barabarani, kwa sababu ya ile mahali iko pale Tharaka Nithi inaitwa Nithi Bridge. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si tumepoteza watu wengi wetu hapo kwa hiyo daraja ya Nithi. Kwa hivyo ile pesa ambayo ilikuwa inahitajika ya kujenga daraja mpya ya Nithi Bridge, rais ametafuta, imepatikana, ameamrisha tuimarishe ama tukamilishe procurement, tuanze kujenga daraja mpya ya Nithi ambayo itagharimu bilioni 7 pesa ya Kenya, na tutaifungua hiyo daraja mpya kabla ya uchaguzi wa 2027. Tuendelee tusiendelee? Ni two term, si two term? Maneno ya stima hapa Meru County, zile projects zinaendelea hapa Meru County ni za 1.8 billion shillings katika constituencies zote Za Meru County ambazo zitaongeza idadi ya watu ambao tunawekea stima, familia mpya 20,000 Meru County, ambaye itagharimu serikali ya Kenya bilioni 1.8. Tuendelee tusiendelee? Na hapa Igembe South, Mheshimiwa John Paul amepigana wakishirikiana nao viongozi wengine, tumepata pesa ya kuongeza stima hapa Igembe South 205 million ambaye itaongeza idadi ya watu ambao tutawekea stima katika manyumba yao. Fire si fire, noma si noma. Tuendelee kusukuma kazi, kazi ya maendeleo. Mnajua barabara zetu nyingi zilikwama na haikukwama jana. Hizi barabara zilikwama zamani, miaka 6, miaka 5, na najua barabara zote hapa Meru ambazo zimekuwa na matatizo. Mimi najua ya kwamba zingine bado hazijaanza na tumezitangaza siku mingi na bado hazijafanywa. Na mimi nataka niwahakikishie vile tumeanza contractors wa stalled projects, tumeanza kuwalipa pesa yao pending bills ambayo ilikuwa imekaa kwa zaidi ya miaka 6, miaka 5. Barabara zile nyingi contractor wako njiani, wengine wamefika, na najua hapa tuko na madeni ya barabara hapa. Nasikia vijana wangu pale wakinikumbusha Kore. Si iko barabara inaitwa Kore? Si iko barabara inaitwa Kore? Basi msijali, I am now in charge of supporting the president of our country to make sure all promises, all projects that the government has committed, I am the person to follow up. Mimi ndiye mtu ya kutafutana na mawaziri, kutafutana na PSS kwa niaba ya rais kuhakikisha kwamba kazi ya Wameru na kazi ya Wakenya inafanyika. Hiyo ndio kazi ya naibu ya rais, jameni. Kwa hivyo mimi nitafuatilia one by one, project ya stima, project ya maji, project ya barabara, project ya kila kitu, masoko, ili tuhakikishe kwamba tumesongeza taifa mbele. And the president cannot be the only one making directives and following up. Somebody has to do the following up. That person is none other than yours truly. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo, tusongeshe kazi mbele. Hapa Maua niko na mambo mengi ya maendeleo, nitarudi hapa tukiwa na John Paul, tukiwa na governor, tutarudi hapa na senator wetu na women rep na MPs. Iko maneno mengi ya maendeleo ambayo tutaendelea nayo hapa, lakini leo nilikuwa nataka tusimame nao wanabiashara, na nikiwa hapo kwa sababu ningetaka tuwachangie. Mimi nataka niseme hivi ya kwamba nimesikia watu wengine wanacheza na mambo ya security ya nchi, na mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, naelewa maneno ya usalama sio maneno ya mchezo. Nimesikia viongozi wengine wa zamani wameenda huko ng'ambo na wameenda huko kutusi nchi ya Kenya na kutusi rais na kutusi viongozi wengine. Sisi hatuna shida. Kama ajenda yako ni matusi, endelea na matusi. Kama upendi rais ama upendi deputy president ni sawa, hiyo ni haki yako. Lakini kuna tofauti kati ya nchi ya Kenya na viongozi. Iko tofauti kati ya nchi ya Kenya na serikali ya sasa, kwa sababu serikali ni nyingi. Hii serikali ya William Ruto ni serikali ya awamu ya 5. Tumekuwa na serikali ya Uhuru Kenyatta, tumekuwa na serikali ya Mwai Kibaki, tumekuwa na serikali ya Mzee Moi, tumekuwa na serikali ya Kenyatta 1. Kwa hivyo serikali inakuja ikipita, lakini nchi inabaki. Kwa hivyo wewe ukitaka kutukana ng'ambo, wewe endelea na matusi, wewe tusi rais vile unataka, tusi deputy president, tusi kiongozi yule mwingine, lakini usitusi nchi ya Kenya. Na wengine nimeona wameanza kusema ati wanajua mambo ya Al-Shabaab, and wanajua ni watu gani wanapanga njama vile Al-Shabaab itakuja kupiga Kenya. Na mimi nimesema hivi, wewe usiweke siasa kwa mambo ya usalama. Al-Shabaab sio mambo ya kucheka. Ni kama hao majangili wameumiza watu wetu hapa siku mingi.
That is not a joking matter. Na kama wewe uko na taarifa, unajua Al-Shabaab anakutana na nani na Al-Shabaab ako na plan gani, ukirudi kutoka ng'ambo uende uandikishe statement, ndio tutafutane na Al-Shabaab tuwakamate kabla hawajaumiza nchi yetu. I hope you are not just playing politics, because there is no politics involved in national security. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mwisho kabisa mimi nasema hivi. Juzi rais na aliyekuwa ule prime minister wa zamani Raila Odinga wamezungumza, na sasa tumesema kwa sababu watu wengi wameumizwa katika maandamano ambayo wakora wanaingia pale kwa maandamano, wanaharibu mali, wanasababisha maafa. Tumeona majeraha ya raia, tumeona majeraha ya polisi wetu wakiwa kazini. Wengine raia wameumizwa na polisi, lakini raia wengine pia wameumiza polisi. Rais amesema sasa tuwe na makubaliano vile wale ambao walipoteza wapendwa wao, wale ambao waliumizwa wapate fidia, wawe ni raia ama wawe ni maofisa wa usalama, ili tuweke maridhiano katika taifa letu la Kenya. Na sisi tunaunga mkono maridhiano ya kitaifa na kuenda mbele. Hatutaki tena kama wananchi wako na malalamiko wafanye maandamano ni sawa, lakini hatutaki maandamano yatumike na wahuni kuharibu mali, kuleta maafa. Na hata polisi wetu tunawasihi wakati wanadhibiti maandamano wasiumize wananchi, ili tuwe na nchi nzuri ambayo iko na sheria na ambayo hatuumizani sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo mimi nimefurahi kufika hapa, tutaendelea kusukumana na kazi. Na wakati nimefika hapa, mimi niambia rais, unajua nilikuwa nimetoka huko Elgeyo Marakwet, sasa nikaambia rais naenda Maua, amenituma na salamu. Mumepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Ni two term, si two term? Rais anatosha atoshi? Ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione wale wanasema ni two term, ni two term, ni two term, ni two term. Kwa hivyo rais amenituma na amenituma na salamu. Na hiyo salamu ni salamu ya kusema na kusema na kusema na salamu ya kusema na. Hiyo ni kumaanisha iko salamu ya mdomo nimepeana, lakini iko salamu ya vitendo iko hapa, nataka nipeane. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitangaze pesa ya rais? Nitangaze salamu ya rais? Niseme nisiseme? Fire si fire, noma si noma. Wacha nione salamu ya William Ruto. Jamani, rais wetu amesema atasimama na wanabiashara, atasimama na mahasla saa hii, hata ngojea, hawezi ngojea ati siku ya kampeni ndio anakumbuka mahasla, anawakumbuka saa hii, na amesema kama sio sasa ni sasa hivi. Na wewe John Paul, wewe Mheshimiwa John Paul na governor, tengenezea vijana hao pia empowerment yao, kwa sababu tunataka kila mtu apate empowerment yao. Tuendelee tusiendelee? Si John Paul amesikia? Huyo ni mtu ya 4 term anasikia. Umesikia wewe? Wewe tengeneza ya vijana na uniite na uite wale wengine, uite mpaka rais. Asipokuja atatumana ama namna gani? Tuendelee tusiendelee? Asante sana mheshimiwa. Kwa hivyo Maua hoi, Igembe South hoi. Mbona mnaniangalia hivi kama mnajua ile pesa rais ametumana? Kwani mko na leakage? Kwani mnaelewa? Kwani ni 50,000? Sio 50, ni 100,000, ni 200, ni 300,000. Aongeze. Mdosi aongeze. Mdosi aongeze. Acheze kama yeye. Ifike 500. Iongezwe.
550, 600, 650, 700, 750, 800,000. Mumekataa mdosi afanye kitu. Mbona mnawekea rais pressure hivi? Mbona mko na pressure na mdosi hivi jameni? Ni kwa sababu mnampenda? Oh, ni kwa sababu ni rais wetu, na ni kwa sababu ni rais ambaye ni two term. So afanye kitu mzuri, asifanye mambo kidogo kidogo hapa. So ifike 900,000, 950, 970. Wengine wananiambia ati lazima ifike milioni. Ni kweli? Aongeze asiongeze? Aongeze asiongeze? Rais aongeze, rais aongeze, kwa sababu yeye ni fire, yeye ni noma. Wacha nitangaze ile rais amenituma naye hapa, niseme lazima ifike 1 million. Hata 1 million hamtaki, aongeze tena. Wangapi wanasema ongeze, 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 ongeze? Hey, hey. Leo mdosi hana bahati. Watu yake wamesema aendelee kuongeza pesa ama namna gani? Kwa hivyo aongeze. Aongeze, aongeze, aongeze. Ndio mmeamua, na nyinyi ndio mmeandika kazi na kura yenu. Si nyinyi ndio mmeandika yeye kazi na ile kura mmepiga, aongeze. Kwa hivyo ameongeza, imefika elfu, sio elfu, oh, sio elfu, mlikataa elfu, mlikuwa mmefika milioni na mkasema sio 1 million kwa sababu yeye ni two term. Acheze kama two term, acheze kama rais wa two term, aongeze akuwe mtu ya two term. Basi nikisema fire mnasema fire. Rais ni fire, si fire. Noma si noma. Two term si two term. Wacha nione salamu ya William Ruto ya two term, two term, two term, two term. Bas, Rais William Ruto amenituma kwa wakina mama mama mboga hapa na shilingi milioni 3. Fire si fire. Fire si fire. Rais anatosha hatoshi? Ni two term si two term. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term. Maua hoi. Maua hoi. Tuendelee tusiendelee? Niko na swali. Ndina kiuria mborie. Ndina kiuria mborie. Mborie. Antu betu mborie kiuria. Ndenda kuburia atiri, anga uni nti muturi wenu, si mimi ni jirani yenu, ndi muturi wenu, na nkwaria bwega, na nkureta mbia cia raisi, nkureta mbia cia raisi. Kiuria kiria ndi nakio ri, kwa sababu ndi muturi wenu, na nkwaria bwega, na nkureta mbia cia raisi, si hiyo kuna maana mimi nitoe pesa? Iko maana? Hata mimi, hata kama mimi ni mtu yenu, lazima nitoe kakitu. Hiyo ndio mmeamua. Wangapi wanasema deputy president hata yeye afanye kitu? Mko serious? Mimi nilikuwa nafikiri mutanisamehe kwa sababu niko nyumbani. Hata kama ni nyumbani, lazima nifanye kitu. Sawa, nimekubali. Yes, vijana tutawapanga. Nyinyi vijana ngojeni, tutawapanga. Mambo yenu iko shwari. Mimi nauliza hivi, akina mama hoi, akina mama hoi, mnasema hata mimi niko hapo, hata kama mimi ni mtu yenu, hata kama mimi ni kijana wenu, hata kama nimeongea vizuri, hata kama nimeleta pesa ya rais, lazima nifanye hiyo kitu. Mimi nimekubali, lakini niko na onyo kwenu, niko na warning. Onyo ni kwamba mimi sio president, mimi ni deputy president. Kwa hivyo hata nikitoa 100,000 itatosha. Hamtaki 100? Mumekataa. Na 200, 300, 310, 350, 340, 400. Hey, leo ni leo. Msema kesho ni mwongo. Nicheze kama mimi. Nicheze kama mimi.
Kwa nini mnaniwekea pressure na mimi ni mtu ya area? Oh, ati kwa sababu ya two term? Wacha niulize. Mborie, kumbe hii two term ya William Ruto hata KINDIKI kwa pale. Hata KINDIKI kwa two term. Niko hapo kwa two term. Sio William Ruto peke yake. Wacha nione wale wanasema ni two term, ni two term, ni two term. Fire si fire. Noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo nikifikisha 700 hapo itakuwa sawa. Na 750, wacha nitangaze mimi nikiendelea kuuliza maswali mtaniweka kwa shida. Mimi nimesupport empowerment ya Igembe South constituency with 1.2 million shillings. Fire si fire. Noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Huyu Kimani Ichung'wah ametoa pesa. Kimani Ichung'wah ametoa pesa. Ametoa pesa. Kimani Ichung'wah ametoa ngapi? Nusu milioni. Ni mtu mzuri. Nikiana gachimba. KINDIKI ni kiama gachi. Hey, KINDIKI ni kiana gachimba. KINDIKI. Noma si noma. Mbwekse, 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 mbwekse. Mbwekse, mbwekse. Two term si two term. Two term si two term. Eh? KINDIKI ni kiana gachi. Eh, KINDIKI na gachimba. Eh, kene kiana gachi. Eh, KINDIKI mbae gachimba. Eh, KINDIKI ni kiana gachi. Eh. Hey, Maua muko chonjo. Mumeamua ni two term. Ni two term. Weka ile wimbo ya two term DJ, wimbo ya two term. Ndio wale waheshimiwa hawajaongea waseme kitu tumalize. Weka two term, two term, two term. Kamitembea.
Meru yonthe KINDIKI KITHURE ni nguo nyambweru ĩ ngamitembe. Meru yonthe KITHURE ni nguo nyamweru ĩ ngamitembe. Kenya yonthe KITHURE ni nguo nyamweru ĩ ngamitembe. Kenya yonthe Ruto ni nguo nyamweru ĩ ngamutembei. Kenya yonthe Ruto ni nguo nyamweru ĩ ngamitembe. Kenya yonthe Ruto ni nguo nyamweru ĩ ngamitembe. Kenya yonthe
Fire si fire. Fire si fire.
fire.
Wapi yule mtu ya two term, two term, two term, tumalizie two term.
Hapo mbele sema tu, two term, two term, two term. Huko nyuma sema tu, two term, two term.
Fire si fire. Noma si noma. Two term si two term.
Vijana munataka nini? Na wazee munataka nini? Hadi wamama munataka nini?
Ama namna gani?
Vijana munataka nini? Na wazee munataka nini? Hadi wamama munataka nini?
Na naomba kwa unyenyekevu, sisemi kwa lazima. Ama namna gani? Ama namna gani?
Murungu arakiriria aromba Meru. Meru yetu ithongome. Igembe, Imenti, Tigania, Meru. Meru yetu ithongome. Nthiguru e wendo Meru, uzalendo Meru. Meru yetu ithongome. Tuinchie metho Meru, tucokie nkatho Meru. Meru yetu ithongome.
KINDIKI ni kiana kia Simba. KINDIKI ni kiana kia Simba.
Wacha niulize, tumekaa hapa. Mheshimiwa John Paul alikuwa ametoa pesa? John Paul, ebu ngoja kidogo. Wapi John Paul? John Paul ametuletea 200,000 shilling. Wapi? Gavana ametoa? Mutuma ametoa? Atoe ama tumsamee? Atoe ama tumsamee? Hata kama ni mtu yetu, hata kama ni gavana wetu. Wangapi wanasema Mutuma afanye kitu, acheze kama yeye? Tangaza yako gavana. Okay. Hiyo ni mingi. 300,000 ya Mutuma M'Ethingia. Next. Wapi waheshimiwa wale wengine? Wale waliongea kwanza. Ngoja, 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 relax, relax. Mheshimiwa Rindikiri ametumia John Paul 150,000. Waziri Mugaa, sema kitu, nimekupigia debe.
200, 200.
200,000 ya Waziri Eric Mugaa. Thank you. Ukaria next time. Taitumu, sema kitu. Mpatie mic aseme kitu. Uga gento ndaike mwewe Mheshimiwa
Antu betu ba Maua mueni iboweretwe yerete inkethi cia deputy president mbone kwira muntu mutane ateketha jua rimwe. Ndienda kuria kauntu kamwe ake antu betu ntikwenda kwaria mbitwa Taitumu Julius kuma Igembe North. Ndiburia atiri, ng'ombe kama niri mwithwene kana niri nja?
Wege ntaishua.
Ni ng'ombe iriku?
Uga alafu
Nindiri ng'ombe etwerereria ri ni iriku?
ngara confirm.
Ni iriku? Baina munene oke Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari Samuel William Ruto yakura inge muchemani umeyo ange kurote bwo yatuibwe michakana ya Meru.
Aya, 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 aya. Aya, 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 aya.
Ari tokaria ntugu enge leo sitaki kuongea mengi pale nimetoka.
Thank you.
Nashukuru Mheshimiwa Deputy wa Rais, nimesikia ukitaya mambo ya masoko, mambo ya maendeleo, mambo ya security.
Yeah?
Wanasema kuna mtu amesema mambo hiyo, tutaongea naye na anajua huyu ametusaidia zaidi, na hiyo anajua iko kwa kifua yake. Asante sana, nataka kutoa pesa. Mporo ataongea pia, atasema kitu.
Thank you. Thank you very much.
Neboya, neboya.
Thank you very much. Thank you. Si ngapi?
100.
100,000. Thank you Mheshimiwa. Bas, Mheshimiwa Shadrack Mwiti wa Imenti South ametuma kwa John Paul 100,000. Tuko na Engineer Kinoti, wacha tu, huyu ni public servant, wacha tumalizane na yeye. Unataka kutoa pesa ngapi? Huyu anaitwa Silas Kinoti, ndiye Director General wa Kura, 100,000. Thank you. Nani mwingine? Dr. Mutunga, MP for Tigania West, 100,000. Thank you. Na huyu 10,000 etawa Jim Muchui, MCA wa Dhwana. Ule ameongea arudi, arudi, atoke kwa dasi. MCA wa Maua, 10,000. Thank you. Mwenda Ithili, 10,000. Thank you. Dan Kele ametumana 100,000. Thank you very much. God bless you. Okay, Mheshimiwa. CEC wa Education Meru County, Dr. Esther Okonga, 20,000. Thank you very much. Mheshimiwa Muthoni, si aseme kitu? Aseme kitu. Ametoa shilingi 100,000. Kano kule kwaria. Sema kitu.
Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, na antu begembe itwaririe na twarikania teu twauga two term na twacoka twauga four ciao
Haraka haraka. Tam.
Thank you, ibwega imbaririe na ndauga ndienda mbi.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you very much. Thank you very much, Mheshimiwa Muthoni. Nani mwingine? Kailemia, peana hapo kwa kikapu. Elizabeth Kailemia, women rep wetu, fire si fire. Noma si noma, sema kitu ama ulikuwa umeongea. Haraka haraka Elizabeth. We already have cut off time.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Asifiwe tena.
Amen.
Rware uni mucii ndi na ntikwaria muno nontu munene ari au, indi ndenda kuuga kiugo kimwe aki bukwigua ajumbe baba nara angi bakiuga ibatwire na president umwe o bairi na o bathatu, nandi tururia ri we twakinya kwina president iria tumumena, iria tumumena turiuga tumbi tumbi.
Time. Time.
Ibwega sana na Murungu abutharime.
Thank you, Elizabeth Ishigana. 100,000 nenkanira 100,000 aliko mtu ikabu 100,000. Next. Mheshimiwa Kirima Nguchine.
Aya, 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 antu betu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaka ikagita na bwako ndene Meru kuma Thochi mwanka Ntonyere utiringi tuona yabo kwirинgi twanunkira gutonya ndene buru ana arue turi akui tugwate mukono tutikuinaina njara neu kana teu kana igeto gate geto kanyere kainagua imbio ikanyere kainagua
Na mikoro one tu akaina.
ikanyere twinie kanyere kae.
Yetu
Aya na tuunge Ruto mukono nontu ntuku iria akauma umo 2032 twathiria two term ibatue tukethira turi mbio.
twekuo.
Ai rui antu betu ntikwona thithia niu baria bagwitikiria twithe tweku twithe tweku twithe tweku twithe tweku kindi kethira ari kuo igita riu ringi tugwitikaniria ibwega Mwathani abutharime nio ibwega munene. Haya 100,000 tirori.
Thank you. Nenkanira 100,000 cha Kirima Nguchine. Makofi. Sasa wacha tusikie Mheshimiwa 20,000 ya huyu Regina mwimbaji. Asante sana, thank you. Hao wasanii ni watu wazuri, wametusaidia na hata hao wanasema two term na wanatuunga mkono. Wapi nduru ya Mpuru? Mpuru ni fire si fire? Mpuru ni noma si noma?
Haya,
Mpuru ni noma si noma? Ni fire si fire? Wacha nione nje salamu ya Mpuru Ntwaburi, Mpuru Ntwaburi. Endelea.
haya, wakuringithia KINDIKI, wakuringithia KINDIKI, KINDIKI agaitia, wakuringithia na Ruto, wakuringithia na Ruto, Ruto agaitia. Ni wega muno antu betu. Bwana ngavana, ngavana ako wapi? Ngavana wa Meru, ngavana iyo lwama ngavana. Antu betu ba Meru community, nataka kusema asanti kwa serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto imeweza kuangalia Meru. Sisi kutoka 1960 hatujawahi kupata uongozi. Wa saizi ni wa uongozi umekuja katika Meru community, lakini watu wabaya, wakora wasiosiba wameweza kuleta vita. Sisi tuko na imani na Mheshimiwa Kithure Kindiki wakisimamana na gavana wetu mpendwa ambaye ni gavana tumepigania vya kutosha. Na ote shortcut na ote mjadala na kiom na kia na kia na nkwenda obwira antu betu very soon tutakubithia kiatho wona mutono ucio munike woni nkienda obwira antu betu ba Meru community ugweta muntu borongo ya erware kindu kende akwya nkorokia milioni 10 au akwya barabara akwya stadium akwya cibitari akwya kona cionthe katobati omura katobati omura itobati omukatha antu betu ba Meru Kimeru kiuga atiri kae muchie kae muchie ndenda kuwa kaba muntu kaba muntu aikambiyo aikambiyo ikaba muntu. Bana naibu wa rais, yule mtu anapeana tisa tena haribu mkutano. Naibu wa rais, hiyo imeisha. Hawa ni watu wa Maua United. Hawa ni watu wa Maua United ambaye wanafurahia Naibu wa Rais, hebu wapigieni makofi hawa watu, ni watu wa maana. Ni watu wa maana, walikuwa mkonzati huyu naibu wa rais. Kitu kilioko wa Meru wapendwa, sisi hatuna vita. Wale wanasema one term, hawako kuna lami, hawako kuna hospitali, hawako kuna kila maji na kila kitu. Lakini kwetu hatuna kitu yoyote, na ndivyo sisi tunasema kwamba tuna support serikali ya William Samoei Ruto wakiwa na Professor Kithure Kindiki.
Ruto. Kindiki.
Na kinisema kwamba wa saizi Kithure Kindiki anasema yes kwa Ruto. Tukipigia Ruto mwaka 2027 kura, mwaka 2032 rais wenzetu wa Kenya atakuwa Professor Kithure Kindiki.
Kindiki.
Hebu weka mkono, weka mkono, weka mkono, nione, weka mkono.
Weka mkono, weka mkono, weka mkono.
Watu wetu, antu wetu, naibu wa rais, nikubalie niseme asante kwako. Mbetekere mbwe bwana naibu wa rais kwa ile kazi ambayo imefanyia wa Meru community kwa jumla, kwa sababu pesa ya Mheshimiwa Tea Estate ilikuwa imepotea, na wasaizi kuna baraka mkono umekimbizana naye. Wale wakora wameandika statement, wale wakora walioiba na pin ya Mheshimiwa Tea Estate imerudi. Mpigeni makofi watu wetu. Na nkwenda kuwa wochetha Kithure Kindiki kana chetha na Ruto kana ngavana wetu kinyaka wa ui kinyaka wa kara kinyaka wa ng'a no Harambee no peo, weka mkono harambee no peo, wochetha Ruto no peo, wochetha Kithure no peo, wochetha ngavana no peo, kinyaka wa koi no peo, kinyaka kumeone no peo, weka mkono no peo no peo no peo no peo no peo no.
Peo. Bas, Bishop, Reverend Morris, tuombe.
Bwana Yesu asifiwe. Tutulieni ili tukaweze kuomba.
Wacha tuombe, tuombe tafadhali.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako. Kitabu cha Warumi 13 kitatuambia kwamba uongozi wote unatoka kwa Mungu, na kazi yetu ni kuombea uongozi wa nchi hii katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa sababu ya president wetu pamoja na His Excellency and Deputy President, ninawakabidhi mikononi mwako pamoja na mawaziri, pamoja na governors, pamoja na MPs. Ninakushukuru kwa sababu ile wajibu umetupa ni kuwaombea na kusimama na wao, ni kwa sababu hakuna uongozi unaingia pasipo wewe. Asante kwa sababu ya gavana wa kaunti hii Reverend Isaac Mutuma pamoja na mawaziri wake na viongozi wake. Asante kwa MP wetu John Paul pamoja na wabunge wale wote wamekuwa katika mkutano wa siku ya leo. Tunapomalizia mkutano huu, wamekuja kuinua mtu wa kawaida, vile walivyosema watakuwa na empowerment. It is our responsibility to pray for them, that you may give them wisdom, that you may enable them, God, ili wapeleke nchi mbali na tuone kufaulu katika nchi hii. Wale ambao Mungu hawasimami na serikali hii, tunaomba pia ukawape neema ili wajue kwamba hakuna serikali inaingia pasipo wewe. Ninakushukuru kwa sababu ya.